Shirika la Posta Tanzania, lakini hao wageni wanatoka hapa mkoa wa Dodoma. Habari za asubuhi jamani.
Habari za asubuhi nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Karibu sana AFM Radio.
Asante.
Na tuanze basi kwa kujitambulisha, yule ambaye anatusikiliza aweze kujua tunazungumza na nani kutoka shirika la Posta.
Okay. Kwa majina naitwa Furaha Msafiri, ni msimamizi wa huduma za posta mkoa wa Dodoma.
Karibu.
Kwa majina naitwa Kelvin Shayo, ni afisa masoko wa shirika la Posta mkoa wa Dodoma.
Watu wanajiuliza maswali mengi kwamba hii posta imeenea kila kona, posta imeenea kila kona, lakini nimefurahi leo mmekuja na michongo mipya. Ndio, tuna yepi kutoka shirika la Posta?
Shirika la Posta tuna huduma zetu kama nne ambazo leo tunataka kwenda kuzielezea, ambayo ni Visual Box, boxi za kawaida, lakini tuna Swisspack, alafu tuna dawati la uwekezaji.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Tuanze na hiyo physical boxes.
Physical boxes ni sanduku la barua ambalo unalimiliki, lakini utatakiwa unafungua ili uweze kufungua sanduku lako, ambayo hiyo tunaanza kwa ngazi ya ukodishaji, kwa ngazi ya mtu binafsi, kampuni ndogo ndogo, kampuni kubwa na kampuni ya, na tuseme na mawizara, mataasisi makubwa pia, ambao hata wewe unatakiwa ulimiliki hilo sanduku, mtangazaji. Ila kwa sasa hivi tunawakumbusha wateja wetu, kwa sababu muda wa kulipia masanduku umefika na unakaribia kufika ukingoni, kwa sababu tuna taratibu za kuhuisha sanduku kila mwaka ambao tunaanzia Januari mwisho Machi. Kwa maana hiyo kufikia Machi tunasitisha huduma kwa wateja ambao hawajalipia masanduku. Na wateja hao tunaowazungumzia ni hao kuanzia ngazi ya mtu binafsi, taasisi ndogo mpaka taasisi kubwa. Sasa tukikukusitishia huduma, una vitu vingi unavyovikosa kupitia sanduku lako, kwa sababu utapata taarifa zako muhimu utashindwa kuzi access tena, yani kuzipata, kwa sababu tutaloki masanduku. Hivyo tunawakumbusha wateja wetu waje kulipia, muda umebaki ni mchache sana. Yeah.
Hivi kwa mimi ambaye labda nasikiliza leo kwa mara ya kwanza, nataka nijue, nayaona hizi unasema physical boxes hizi zinakuwa za kijani, kama vichumba chumba, namba zake zinakuwa nyeupe.
Zina namba, yes. Yeah. Yeah.
Ndio. Labda unaambia nataka na mimi nikipate, na utaratibu unakuwaje wa mimi na mimi kumiliki kichumba kama kile pale posta?
Utaratibu ni mwepesi sana. Utakuja na picha zako mbili zinaitwa stamp size na kala yako ya NIDA, then tutakuuzia sanduku. Kwa mtu binafsi gharama ni ndogo sana, ambao tutakukodisha kwa shilingi 49,000, lakini utakuwa unalipia kila mwaka ada ya kila mwaka shilingi 20,000. Karibu sana.
Wow. Haya, jamani, umesikia 40,000 na ngapi
49,000 tu kufungua sanduku.
kwa mwaka?
Kwa mwaka utakuwa unalipia 20,000 kila ada ya ada kwa ajili ya ada.
20,000. Na hii ni kwenye ofisi zote za posta. Nikifika utaratibu ni huo.
Yes, utaratibu ni huo huo.
Passport size 2, kitambulisho cha NIDA,
Picha zinaitwa stamp size.
stamp size, sio passport.
Yeah, sio passport, stamp size.
Ni ndogo kidogo kuliko.
Ndogo zaidi. Okay. Haya. Nimefurahi kufahamu hilo nimeipenda sana. Haya, twende sasa kwenye, nimeambiwa sasa hivi jinsi mlivyoenda mbele.
Karibu.
Namba yangu ya simu hata nikajifiche wapi, niende hii, niende Mloda. Ni hiyo hiyo nayo. Haya, twende tuzungumzie hiyo virtual boxes.
Hiyo tunaita box la kijanja. Simu yako ya mkononi ndo box yako. Ile namba yako unaisajili kama boxi namba, afu unaweza kuaccess. Faida ya box hilo ni kwamba tofauti na hizi physical box, kwamba nikiwa nalo Dodoma nitakuwa nalo Dodoma tu, lakini kwa sababu namba yako ya simu unaweza kumove nayo kwenda nayo sehemu yoyote, ina maana utaitumia kokote utapokuwa, utapokuwa Mara, utapokuwepo Dar es Salaam utaitumia. Ndio maana tunaitwa sanduku la kijanja. Kwa hiyo sanduku hilo kufungua pia gharama yake ni ndogo sana, ambayo utakuwa unailipia pia kila mwaka kwa ajili ya kuendelea kulitumia. Ila sanduku hilo tunalitumia kwa njia mbili za utumaji wa barua, ambayo njia ya kwanza inaitwa EMS, njia ya pili inaitwa register, ambayo kwa njia hizo mbili za barua inakuwa rahisi kuku access, kwamba hutatumia ile box ya kawaida kama physical, lakini ukitumia ile ya visual, ina maana ikifika barua yako unapigiwa simu, uko wapi tukuletee. Kwa maana hiyo tumeenda very far.
Watu wengine hawana muda wa kuja maofisini kufungua, kuchukua mabarua na nini na nini. Kwa hiyo hiyo inaweza ikakufikia mpaka hapa AFM tunakuletea. Uko wapi? Nipo ofisini, tunakuletea. Yeah.
Na hiyo nayo utaratibu wake ukoje? Ile ya kwanza tumeambiwa 49,000 20.
Utaratibu wake ni mwepesi sana. Hapo ulipo tunaweza tukakufungulisha sanduku la Visual Box. Unapakua app tu ya Visual Box ya nani ya Posta Kiganjani, unaenda Visual Box unajisajili, na gharama yake ni ndogo, ni shilingi 14,500 tu ya kwa mwaka.
Wow. Hii hamna haja ya hizo Snapchat ya.
Yeah. Aina yes.
Okay. Yaani nimesema Kevin Kacheka kusema Snapchat. Sawa, Kevin, hiyo tumeelewa. Sasa tuende kwenye Swift Pack kidogo. Hey, hapo.
Yes, shirika la Posta Tanzania haswa mkoa wa Dodoma linaleta kwa wananchi biashara yetu mpya, biashara changa kabisa inaitwa Swiftpack.
Ndio.
Ni biashara ya taksi mtandaoni ambayo inajihusisha sana sana na usafirishaji wa abiria kutoka mahali moja kwenda pengine, lakini Posta tukajiongeza zaidi. Tunajua taksi mtandaoni zipo nyingi sana na hizo hazikidhi vitu vyote. Posta tumeenda mbali zaidi. Hiyo Swiftpack application yetu ukidownload ukaiweka ukaipakua kwenye simu yako ukawa nayo, ni inakupa huduma zaidi ya usafiri wako mwenyewe. Vitu vingi viko ndani ya application moja. Unaweza ukapata huduma kusafiri wewe mwenyewe, unaweza ukapata huduma una mzigo wako sehemu unataka ukufikie, una request pikipiki au bajaji au nini, inaenda inachukua huo mzigo inakuletea hapa ulipo, au una mzigo hapa, kama una duka, una mteja yuko Kisasa, unamrequestia mzigo unaenda mpaka Kisasa na unamfikia mteja wako kwa usalama wa hali ya juu. Tunaenda mbali zaidi, kuna kisehemu cha kurent cars, kukodisha magari. Ile huduma ya kwanza una msiba unaanza kutafuta dalali wa gari ya msiba sijui ni nini, tunaikata kabisa Posta. Unaenda tu kwenye application yetu, unachagua gari unayotaka ukodi, unakodi gari, inakuja kwa muda uliokodi, inafanya kila kitu, imemaliza, tumemaliza. Unakuwa umemaliza biashara, unalipa hela kwa app. Yaani unaweza ukafanya kila kitu ndani ya app ukamaliza. Hiyo ndo jinsi Posta ilivyorahisishwa. Mbele zaidi tutakuja tutaweka magari kama ambulance, fire department nini, tutaunganisha vitu vyote ili mfumo uwe katika kitu kimoja. Yes.
Kwa hiyo hii magari yanazungumza ni ya huduma, sio yani kama nikitaka taxi.
Yes, ndo nikasema ile kwamba ya kwanza kabisa ni mteja akitaka kusafiri mwenyewe, ana taxi, anakodi taxi, anataka aite pikipiki, anataka aite bajaji. Pia kuna kubeba mizigo. Mizigo kuanzia kiboksi mpaka tani 30 unaweza ukasafirisha. Na sio tu unasafirisha Dodoma, ndani ya Dodoma kama wenzetu ukiwa Dodoma unafanya biashara Dodoma, hapana. Mtu anaweza akaamua kodi gari liende Arusha. Taxi anataka iende Arusha. Nataka ni kodi gari labda Wachaga ile mwezi wa 12 wamekosa nauli tiketi za basi, wanataka wakodi sasa taxi au Noah au Haisi waende zao Rombo wakanywe mbege wakahesabiwe. So unakodi tu kwa kutumia Swiftpack, unaenda moja kwa moja. Yes.
Nakuja pale posta nainunua hiyo Swift Pack.
Hapana, ni application ambayo unaidownload, unaipakua mtandaoni.
Inaitwa hivyo hivyo Swift.
Inaitwa Swiftpack.
Ngoja kwanza kidogo twende vizuri. Mwone kuulichiza six pack sasa mambo hayo. Hebu twende, Twende vizuri.
Fuck.
Ni Swiftpack.
Fuck.
Swift.
Yes,
Yeah.
SWIFPACK.
Ndio.
Swiftpack.
Na download kwenye simu.
Unaidownload. Kuna application mbili, kuna application ya mteja na kuna application ya madereva.
Okay. Kwa hiyo hapa manake unatangaza fursa pia kwa madereva.
Pia yes, hii ni ajira, ni fursa ya ajira.
Twende vizuri. Yaani Kevin unaelezea vizuri lakini sasa una haraka. Hebu twende pole pole ili mtu anayetusikiza tusikilize. Hiyo fursa vile vile.
Sawa. Yes.
Shirika la posta letu.
Yes.
Ndio twende.
Yeah, hiyo fursa ni pia application kwa ajili ya abiria ipo inaitwa Swiftpack, utaiona, lakini pia kuna application ya madereva ambao sasa hivi tuna kampeni ya kusajili madereva wengi waweze kuwepo wengi, kwa sababu wateja ni wengi sana na madereva ni wachache. Kwa hiyo hii ni kama rahi kwa watu wenye vyombo vya usafiri na wanataka wafanye biashara na sisi. Unaingia tu una download, unapakua application yako ya Swiftpack Driver, unajisajili Kwa ajili ya kuweka vile credentials, vitu vichache ambavyo vitatusaidia sisi kuthibitisha kwamba huyu ni mtu fulani na hii kweli ni chombo chake, na kwa ajili ya insurance, usalama, kwa sababu tunabeba abiria na mizigo, lazima kuna baadhi ya vitu tutaangalia, tutakagua, then tutakuruhusu sasa uweze kufanya kazi na sisi. Na faida kubwa ya kutumia application yetu kuliko application za wapinzani ni kwamba kwanza makato yetu ni nafuu. Sisi hatuna makato yale makubwa makubwa, yani kwamba eti unafanya biashara 5,000 afu tukukate 30%. Hapana. Sisi tunataka hela kidogo. Sisi ni shirika la umma, tunafanya huduma pia. Kwa hiyo sisi makato yetu ni 15%. Tofauti na wapinzani wanaenda mpaka 30%. Sisi ni 15% tu. Dereva unafanya trip zako, 15% unarudisha kwetu. Hapo ni kila kitu tumeinclude.
Namba kweli. Hapo sasa kweli naamini kwamba kweli sasa hivi jamani Posta wamekwenda kidijitali. Ndio ninapoamini kweli sasa hivi Posta delivers better. Kwa kweli mko vizuri. Nimependa hiyo. Mimi nilikuwa najua nyie kazi yenu ni vile vile tu. Kusafirisha vipeto, barua kidogo. Sasa hivi kumbe mambo yameongezeka paka Swift.
Sisi tunakuhamisha.
Mambo mazuri haya.
Ukitaka kwenda kutoka Kikuyu kwenda Ilazo, tunakuhamisha, tunaleta gari, tunabeba mizigo, tunakuhamisha vizuri kabisa, ambao utafika vitu vyako kwa usalama kabisa.
Na sio tu kwa mtu binafsi, hata maofisi.
Ndio.
Tushai kufanya kazi na maofisi mengi sana ya kuhamisha. Tunakuja, tunapiga like calculations za vitu vyenu viko vingapi, mnataka viameje. Unajua kuna mtu anataka vitu viame viende sehemu fulani, vifanyikaje. So unatuachia tu funguo ya huko tunapoenda na huko tulipotoka, unarudi nyumbani. Kesho asubuhi unaenda ofisi yako mpya, unakuta kila kitu kiko sawa.
Ukifika unaanza kufanya tu kazi, sio unaanza kupanga mizigo.
Bwana wewe, haya. Hebu tuone, mimi nimefurahia huko. Tuone kwenye hilo dawati sasa la uwekezaji. Bado tu shirika letu lina mambo mazuri hapa, Dawati la uwekezaji.
Yeah, tumekuwa tukiamini kwa muda mrefu kwamba tukitaka tufanye mambo ya uwekezaji ni lazima tuende Dar, ndio kuna vitu vingi vingi vya, yani like tutapata like services za uwekezaji. Lakini sasa shirika la Posta kwa kugundua hilo na kuona hilo na utapakaji wake ulivyotapakaa, likaamua sasa lifungue ili lizindue ili dawati la uwekezaji, ambayo ili dawati, kupitia ili dawati unaweza ukanunua hisa au marketable securities zozote, labda bond kama ile Samia bond nini, yani kupitia hii ungeweza kununua ukaangalia taarifa za dividend zako, mirejesho ile ya hisa, na pia ukaangalia hata like ukauza hisa kupitia ili dawati la uwekezaji. Kwa hiyo ni rahisi sana, unakuja tu pale Posta, unajisajili, unajaza form, tunakufungulia account, tunakupa taarifa zako, then ukiwa unataka kufanya chochote au unataka information zozote, sio tena mpaka urudi Dar, sio tena mpaka ucommunicate na watu wa Dar, hapana. Uko Rukwa, uko wapi, uko Dodoma, uko wapi, you just go to, unaenda tu ofisi za Posta, tunakusikiliza na tunakuhudumia ipasavyo.
Asante sana. Na msikilizaji, tumeweza kuelewa hapa. Na wewe kama una swali basi uliza. Bado tuko nao hapa shirika la Posta tunamalizana nao. Tuko na Bi Furaha Msafiri, msimamizi wa huduma za Posta mkoa wa Dodoma, lakini tuko na Bwana Kevin Shayo, afisa masoko wa shirika la Posta mkoa huu wa Dodoma. Na kwa kumalizia, labda sasa twende tumalize, maana mambo haya yamekuwa mazuri. Kwa kumalizia mawasiliano zaidi na kwa kusisitiza mambo haya, tumeona hii physical na virtual sasa hivi. Hata hii Swift Park tusisitize madereva wajisajili. Ndio wito wako mwisho kabisa kwa kumalizia.
Wito wangu mkubwa ni kwamba hivi vitu vinakujaga kwa mara moja, alafu vikisha boom, yani vikawa vikubwa, kupatikanaji wake unaweza ukaanza kuanza kufuata masharti and all that. Kwa hiyo kwa sasa hizi ambapo ndo vimeingia, ni kuvichangamkia fursa, kuanza kutafuta nini kabla watu hawajajaa, madereva hawajajaa, uanze kukula vichwa vya abiria kama wote. Usipaki tu kijiweni ukakaa kinyonge ukusubiria wateja. Hapana, download application yako ya Swiftpack Driver, jaza, fata vigezo na masharti, unaweza ukaanza kupata abiria from time to time. Unashangaa tu mwenyewe unatoka kijiweni, wenzako wanakuangalia tu, unatoka muda wote. Yes.
Hii Swift Park kuna tofauti, yani labda kuna rangi tofauti ya dereva, app yake rangi hii, abiria naye app yako rangi hii. Labda ungetusaidia hapo.
Maana mimi ndo nataka nishushe hapa.
Yes. Aha, kwenye Swiftpack app,
Samahani, nataka nipakue.
ehe. Okay, kwenye Swiftpack app ya abiria ni ina rangi nyekundu, kiboksi kimeandikwa posta kwa maandishi meupe, rangi nyekundu, alafu kwa dereva kiboksi chake kimeandikwa ni kina rangi ya blue.
Ndio.
Yes.
Okay.
Ambapo sasa unapakua then unafuata tu, ni masharti machache sana, yani ni unajisajili kwa urahisi sana, unakuwa umemaliza.
Ndio hii Swiftpack ya kwangu mimi hii.
Ndio hiyo hapo unaipakua.
Hii ndio niichukue mimi.
Yes.
Msikilizaji, ninapakua hapa.
Unapakua app.
Ninapakua app ya Swiftpack. Tu mambo mazuri haya. Jamani, kwa kweli mimi niwashukuru na furaha.
Yeah.
Tumalize basi kwa furaha zako tuweze kusafiri kwa pamoja.
Okay, mimi napenda kuwakumbusha wateja wetu wa mkoa wa Dodoma wanaomiliki masanduku waweze kulipia kwa sababu wakati unakaribia kuisha, wasije wakapoteza nyaraka zao muhimu, kwa maana ya kwamba akaja kuipata kwa muda ambao sio, na zingine huwa zinarudishwa baada ya muda kuisha.
Ndio.
Lakini pia napenda kuwaomba wateja wetu wa mkoa wa Dodoma ambao bado hawajafanikiwa kumiliki sanduku waje wamiliki sanduku, kwa sababu kuna faida nyingi sana za kumiliki sanduku lako mwenyewe, kwa sababu wengi tunawaona wanaotumia masanduku ya taasisi, labda kama mfano mimi nafanya kazi posta, natumia sanduku la posta. Unajikuta vitu vyako vingi vya muhimu vinapita mikono ambayo si salama. Kwa hiyo unakosa ule usecurity wanasema wa documents zako. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Masharti yetu ni nafuu, gharama ni za chini sana.
Asante sana. Mimi jamani niwashukuru sana kutoka Posta. Asanteni sana kwa kuweza kufika AFM Radio.
Nashukuru.
Na msikilizaji, tuchangamkie kwa kweli, tumeelezwa hapa kuhusiana na physical box.